Kipindi chote hicho wilaya Makete haikuwahi kuwa na ofisi yenye kuakisi yenye ubora unaotakiwa. Na tunazungumzia miaka mitatu ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa tunayempenda sana. Kwa wilaya Makete kwa kweli katika kipindi cha miaka mitatu hii tuna jambo kubwa la kumzungumzia mama kwa namna ambavyo ametutendea wana Makete. Hapa ni eneo la kujenga ofisi kuu ya halmashauri. Kwa sasa ofisi inayotumika ni ofisi imejengwa muda mrefu sana, ni ofisi iliyochoka, iliyochakaa, ambayo kiukweli haiwezi kufanana na hali ya maendeleo inavyokwenda kwenye nchi yetu katika kipindi hiki. Kwa hiyo kwa taadhima kabisa tukamuomba Mheshimiwa Rais na kwa serikali ya awamu ya sita watupatie fedha kwa ajili ya kujenga ofisi mpya kabisa ya halmashauri ya wilaya Makete. Nifurahi kusema kwamba tulishapokea hapa kwenye jengo hili jumla ya shilingi bilioni 2. Katika bilioni 2 hizo, bilioni 1 ilishatumika na bilioni 1 nyingine ndio tumeanza kuitumia kwa maana ya kuendelea na ujenzi hatua ya pili ya mapokezi ya shilingi bilioni 2. Hapa tulipo ni eneo ambalo tunatakiwa tumimine jamvi kwa ajili ya floor ya kwanza, floor ya pili na hatimaye tuendelee na ujenzi kwa hatua inayofuata. Niseme tu kwamba katika hizo bilioni 2 tulizopata tumefanya mahesabu na wataalamu wetu QS, tumepiga hesabu zetu kwa bilioni 2 ambazo tumepokea, jengo hili litafika mpaka hatua ya kuwezekwa, jengo hili litafika hatua mpaka kufanyiwa umaliziaji kwa maana ya kufanya skimming, ya kupiga plaster, kufanya skimming, kuweka malumalu kwa maana ya tiles, pamoja na kupaka rangi na kufunga vioo vya aluminium kwenye jengo lote. Kwa hiyo niseme tu kwamba hatua itakayofikia jengo hili kwa fedha ambayo tunazo linatosha kabisa kuanza kutumika kama ofisi. Sasa tunazungumzia miaka mitatu hii. Tunachosema ni kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa kwa wilaya Makete. Miaka mitatu yake hii tumeshuhudia idadi kubwa au kiwango kikubwa cha miradi ya maendeleo inayotekelezwa kwa ajili ya kutoa huduma. Kukamilika kwa jengo hili kutaashiria kwamba utoaji wa huduma kwa wilaya Makete utaboreka, kwa maana kwamba watumishi watafanya kazi kwenye mazingira mazuri na watumishi watakuwa na morali, watakuwa na ari ya kufanya kazi tofauti pengine na ilivyo sasa. Sasa ninachoomba sisi hapa tunafanya huu mradi tunatekeleza kwa force account chini ya mjenzi, mkandarasi mjenzi ambaye tunaita MUST, Chuo cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Mnaona hapa hata mlivyoingia pale vifaa vya ujenzi vipo, nondo zipo, kokoto zipo, mchanga upo, kila kitu, mawe, kila kinachohitajika kwenye jengo hili kipo. Nachowaomba ndugu zetu wa MUST waongeze kasi ya ujenzi. Ni kweli Makete tuna changamoto, mvua zinanyesha kwa siku hapa wanafanya kazi wastani wa masaa 4 mpaka 5, lakini muda mwingine wote wanasimama ujenzi kutokana na mvua kubwa zinazonyesha. Lakini niseme tu kwamba kwa wenzetu wa MUST basi watumie hiyo nafasi vizuri, pamoja na mvua na changamoto ya mvua kuwa nyingi namna hiyo, lakini kwa muda ambao wanatakiwa wafanye kazi, wafanye kazi kwa tija inayokusudiwa ili jengo liweze kukamilika, liweze kutoa huduma inayostahili. Kwa namna tulivyopanga, kama nilivyosema, hapa kuna kazi mbili kubwa. Kuna kukamilisha jengo lenyewe hili na kuna kazi za nje, kwa maana wanaita external work, si ndio? Sasa kwa kazi za kukamilisha jengo lenyewe hili, sisi kwa mahesabu tuliopiga tunataka ikifika mwezi wa nane tuwe tukimalisha kila kitu, kwa maana ya kazi zote za ndani mpaka rangi, mpaka aluminium window, kuweka madirisha yale pamoja na kila kitu mpaka mwezi wa nane. Na kizungumza mwezi wa nane kuanzia sasa ni miezi takriban 4 imebakia. Kazi zote za ndani zitakuwa zimekwisha. Baada ya hapo tutahamia nje kwa ajili ya kutengeneza kutengeneza hali halisi ya nje kule nje, wanaita external work, ili mazingira ya eneo hili yawe mazuri. Kwa mwisho mwezi wa nane kazi itakuwa ikamilika. Utekelezaji wa jengo hili umeanza kutekelezwa mwaka 2021/22. Kwa hiyo tuko kama mwaka wa pili wa kibajeti. Mwaka wa pili wa kibajeti. Nikiwa kama mkurugenzi wa halmashauri hii, namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ametupa fedha nyingi sana za kuweza kujenga miundombinu mbalimbali katika halmashauri yetu. Na kielelezo cha kwanza ni hapa Lupalilo. Madarasa 15, matundu ya vyoo 20 na bwalo la wanafunzi. Sasa kwa ujumla miradi kama hii ipo maeneo mengi. Tuna miundombinu kama hii iko pale Mang'oto Sekondari. Tuna miundombinu kama hii iko pale Iwawa Sekondari, madarasa 12. Tuna miundombinu kama hii ipo shule sekondari Usililo, madarasa 12. Tuna miundombinu kama hii ipo kata ya Mfumbi, shule ya sekondari Mount Chafukwe kuna milioni, kuna madarasa 12. Niseme tu kwa ujumla, ndugu zangu ni wana Lupalilo pamoja na wote wananchi wa Makete, katika kipindi cha miaka hii mitatu Mheshimiwa Rais ameleta hapa Makete zaidi ya shilingi bilioni 20. Bilioni 20 zimeletwa katika sekta mbalimbali. Sekta mbalimbali. Kwa uchache tu tuna hapa vituo vya afya karibia vitano tumevijenga. Kituo cha afya cha Kitulo, kituo cha afya cha Mfumbi, kituo cha afya cha Mbalache, kituo cha afya cha Lupalilo, kituo cha afya cha Bulongwa. Lakini niseme hapa kwenye upande wa elimu ndio kabisa hapa tunaona tu miundombinu michache hii. Lakini ukienda kwenye hizo shule nilizozisema na zingine unakutana na madarasa, mabwalo ya chakula, matundu ya vyoo, nyumba za walimu, maofisi, majengo ya utawala na kadhalika na kadhalika.